Kubwa kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa dakika 90 nzuri ambazo kila shabiki wa soka barani Afrika alienjoy nazo pale Benjamin Mkapa. Namshukuru Mwenyezi Mungu, tulikuwa tuna malengo ya kupata ushindi kwa maana ya point 3 za kwanza nyumbani, lakini tumecheza na club namba 1 kwa ubora barani Afrika na tumeweza kugawana naye point. Ni fair result. Tumejitoa na wao pia wali create nafasi. Kwa hiyo kwenye football kuna wakati unasema ni fair result, yeye kapata moja, tumepata moja, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Sasa tunaangalia mechi zinazofuatia, hesabu zetu. Unajua Champions League ni sehemu ya hesabu tu. Kama ulifeli kitu kinaitwa mathematics, huku utoboi. Ni hesabu tu kwamba baada ya kupata moja nafanyaje fanyaje niweze kupata point 10 kwenye hili kundi. Kwa sisi baada ya kupata moja nyumbani dhidi ya Al Ahly, hesabu zetu zinatuelekeza sasa tukatafute matokeo mazuri Ghana dhidi ya Medeama. Lakini mind you, hata ikitokea tumeenda Medeama tumepata sare, turudi nyumbani kutafuta pointi nyingine 6. Lengo ni kuhakikisha tunazifikia point 10 kwenye hili kundi, na tutazifikia inshallah. Lengo letu tuzifikie hizi point 10 na tutazifikia. Yaani hiyo ndio minimum point ambayo tumeweka. Tukienda above Mungu amesaidia, lakini lazima tupambane at least tupate 10 point kwenye hili kundi, na inawezekana kabisa kuzifikia kwa sababu tunayo quality nzuri kwenye pitch, tunayo wachezaji ambao wanaweza kuamua mechi wakati wowote. Mechi na Al Ahly, Profesa Pacome Zouzoua aliiamua ile mechi kwa quality yake binafsi. Dribbling pembeni, kampa 1-2 Musonda, akatandika bakora ambayo goalkeeper Al Ahly toka ameanza kucheza mpira hakuwahi kukutana na bakora ya moto kama ile. Kwa maana yake tunaamini kwenye quality yetu, iko chance, iko possibility ya sisi kuweza kuqualify kwenda kwenye hatua inayofuatia, hatua ya robo finali.
Ali, ratiba zikoje? Wachezaji tumeona leo asubuhi walianza mazoezi ya gym. Hii ni ratiba ambayo Mwalimu Gamondi bila shaka amepropose. Ratiba ikoje sasa kwenye kuziendea hizi point za ugenini?
Leo tumekuwa na hiyo session ya gym kwa maana ya recovery kutokea kwenye ile mechi ambayo tulicheza na safari ya kuelekea Ghana. Unajua mechi haichezwi Accra. Watu wengi wanajua mechi inachezwa pale Accra. Mechi inachezwa Kumasi, mji tofauti na hapa Accra. Kwa hiyo tutaondoka kwa Kiswahili rahisi ili watu wasielewe, wasipate shida. Tunaondoka usiku wa leo. Maana yake tutafika airport leo saa 8 usiku na ndege yetu ni saa 10. Sasa kwa Kiswahili vizuri tunaondoka alfajiri ya kesho. Ila sasa mtu sija akaamka kesho Jumanne ndo akaenda alfajiri ya kuamkia Jumatano, tunamwambia tunaondoka leo usiku. Yaani leo Jumatatu tukifika nyumbani tukishakula dina tunajiandaa kwenda airport, tunaanza safari ya kuelekea. Tukifika Ghana kwa mujibu wa tiketi tuliokuwa nayo, tunaondoka na ndege ya shirika la Ethiopia. Tukifika Ghana tutakuwa na muda wa kukaa pale kidogo, tutakula, maana tutafika majira kama ya saa 5 hivi na asubuhi. Tutakaa pale, tutapiga menu pale, tutasubiri connect flight yetu sasa kutoka pale Accra kwenda Kumasi. Ni mwendo kama dakika 45 hivi 50 kutoka pale Accra kwenda Kumasi kwa njia ya ndege. Kwa basi ni masaa 3. Kwa hiyo kwa ndege ni dakika kama 45. Kwa hiyo tunaamini tutakuwa na safari nzuri. Dua zao wanachama na mashabiki wetu ndio zitakuwa nguzo yetu kuelekea Ghana na ndio zitakuwa dira yetu kutafuta matokeo mazuri pale Accra.
Faida ambayo Yanga wanayo kupitia wewe Ali ni kwamba ni kocha. Una leseni yako ile, leseni C bila shaka ile, C eh? Sawa, A B C, C ni tatu manake, daraja la tatu wewe. Tofauti na wasemaji wengine.
Yaani maana yake mimi na makocha wote wenye leseni A tumeshana daraja 2.
Tofauti na wasemaji wengine, ukimkuta msemaji ana hii, ana cheti hichi,
Hapa hawezi. Huku Yanga unajua hawakuajiri tu maneno, wanaajiri na mtu anayejua mpira.
anajua mpira
Semea kitu unachokijua. Mimi mpira ndio kitu ninachokijua zaidi duniani.
kuliko vitu vingine vyovyote.
Vitu vyote, yani mpira mimi naweza kuuelezea hata nikiamshwa usiku wa manane, pap, naweza kuuelezea mpira vizuri. Sihitaji kwenda kuna uso nitoe pale pale kitandani naweza kuanza kuelezea mpira. Ndio kitu ninachokipenda, alafu pia nimeusomea. Tofauti tu iko hapo. Nimeupenda mpira na nimeupatia shule.
Sawa, hapa hapa ndo nilipokuwa napataka. Medeama umeona Mechi kadhaa umezipitia, zungumza na wananchi kimpira na vile tujue kweli ulisoma hawa Medeama hawa, pengine ukiwazungumzia wananchi wanaweza wakapata ahueni, ama tukasema tuongeze dua nyingi
Kamediama kale
tena.
kapo kama ka ASEC fulani hivi. Unaelewa, kama ka ASEC fulani au kama ka Real Bamako ya Mali. Nimesema kama ka ASEC kwa maana gani? Ni timu ambayo kwanza imekusanya vijana lakini wana talent za kutosha. Umeelewa? Yaani ukiangalia Medeama from midfielders, wingers wao, unaona kuna quality, kuna vipaji ambavyo 1v1 wanaweza wakudhuru. Umeelewa? Sasa hawa angalia mechi yao vizuri na wale Belouizdad. Angalia vizuri, umeona intensity yao ambayo wako nayo, namna ambavyo wanacheza open game. Sisi mechi tuliofungwa na Belouizdad, kama unakumbuka, mechi ya Algeria, tulifungwa kwa mtego wa counter attack. Belouizdad mechi hakufunguka ile. Uelewe, hakufunguka ile mechi na alikuwa nyumbani. Alicheza kwenye mtego wa kujilinda. Hiyo kama Medeama atacheza na Yanga kama alivyocheza na Belouizdad. Unajua game nao zina plan tofauti. Kama atacheza vile dhidi ya Yanga, possibility ya sisi kupata matokeo ni kubwa zaidi kuliko mchezo wote ule. Kwa nini? Kwa sababu unapocheza open game, open football, sasa unategemea quality ya wachezaji kwenye kutumia nafasi. Tunaye Maxi Mpia Nzengeli, tunaye Stephane Aziz Ki, tunaye Profesa Pacome, tunaye Kennedy Musonda, tunaye Clement Walid Mzize. Tunao wachezaji ambao kwenye nafasi zitazopatikana wanaweza kutugea matokeo mazuri. Kwa hiyo kama watakuja vile Medeama, kama watakuja vile na intensity ikawa vile, kwanza shuhudia mechi nzuri, lakini la pili tuna nafasi pia ya kupata matokeo mazuri.
Sawa, wananchi waombe dua ama wawe na matumaini.
Dua ni kitu cha kwanza, huwezi kuacha dua. Dua lazima uziombe kwa sababu unakwenda kucheza naye ana miguu miwili kama wewe, na huu ni mchezo wa mpira wa miguu. Dua lazima utangulize. Kila jambo duniani lazima utangulize Mwenyezi Mungu akusaidie. Alafu la pili unaangalia uwezo wako. Ndio maana wanasema usiombe jambo ambalo unaelewa kama wewe Alwatan saizi Abdulaziz Kipanduka, ukaomba Alwatan uwe na utajiri wa Ghalib Said Mohamed. Ghafla tu kutoka kwenu Kihonda Morogoro huko, umeelewa bwana Alwatan? Hela yako kubwa ambayo umewahi kuishika, umeelewa, ni siku unaenda kununua ile Velosa yako milioni 2,700,000. Ghafla tu ukaomba umiliki trilioni labda trilioni 50, utazifanyia kwanza hujui zinafananaje. Kwa hiyo omba kwa uwezo wako. Mwenyezi Mungu kama Alwatan wewe utakuwa uombe uamshwe salama, uombe upate chai, uombe urudi nyumbani ulale. Hauna vitu vingi wewe.
Niombe nini tena mimi?
Ukianza kumsumbua Mungu uombe sio na nini, omba vitu kwa nafasi yako.
Oh, Mungu niongezee riziki.
Riziki unapata hapa, unataka nini?
Ukipewa
Tukikuongezea mshahara unaenda kununua gari kubwa, unakimbia speed unakufa. Sababu tukiongezea mshahara unaenda kununua gari mkubwa, tunaenda kununua nini yule? Nini bwana?
Subaru forever.
Subaru, tunaona Subaru. Ukimbize watu barabarani huko upate ajali, utupe shida. Kwa hiyo sisi tuna uwezo, lakini lazima tumtangulize Mwenyezi Mungu atusaidie kwa tufike salama, na tukifika pale Accra tusafiri pia salama kutoka pale kwenda Kumasi, alafu player pia waamke salama. Tukishafanyika vitu vyote hivyo, Mwenyezi Mungu sasa atulete salama kwenye pitch, quality yetu iende ikapate ikaamue. Wanasemaga kuna wakati unafika Mungu anawaacha. Yaani pale sasa kwenye pitch dakika 90 Mungu ashawapa afya, mmeamka salama, haya nyie mlijiandaaje, inakwenda kuonekana pale. Kwa hiyo sisi naamini kwa kweli tuliokuwa nayo na hasira ambazo tuko nazo kwenye hili kundi. Je, kundi sababu tukiitazama hili Yanga haistahili kukaa pale, to be honest. Angalia kundi mpaka watu tena wanatufanyia kejeli kwamba ilipinduke.
Wanageuza ile.
Yanga kufanywa hivyo kweli? Yaani Yanga sio Yanga hiyo. Sisi tutakwenda kupa. Na hii sare ya Al Ahly Al Watan, kwambie kitu cha maana kabisa ambacho hujakigundua. Hii sare ya Al Ahly ni kama Mwenyezi Mungu ametufungulia hivi mlango ambao tulikuwa hatujaujua. Sisi tumeishi kwenye raha muda mrefu sana. Kwa hiyo watu wana madukuduku, wana mafundo yao rohoni, wanataka kuisema Yanga wakawa wanakosa hiyo nafasi. Na ndio maana hatujafungwa, tumepata sare, lakini watu wakafanya
Wakapumua.
Yanga wana mbwembwe, Yanga wana nini, Yanga wana nini. Yaani hiyo sare, umeelewa? Kila mtu akatoa dukuduku lake rohoni. Mwenyezi Mungu ametufundisha kwamba Hapa kuna watu wengi ambao wanaombea nyie mfeli. Kwa hiyo endeleeni kushikamana kama wana Yanga, muendelee kupata hizi raha. Umeelewa? Kwa sababu kama hamasa timu nyingine zitafanya hamasa, tukifanya Yanga zitaitwa mbwembwe. Umeona sasa? Yaani sisi tumeishi kwenye raha muda mrefu.
Supu kila siku zinanywewa, ila wakinywa Yanga
Supu zinanywea. Watu wanakula biriani kwenye hamasa zao. Sisi tukinywa supu mbwembwe.
mbwembwe. Bwana, binadamu wabaya.
Jamani. Mabaya sana. Sasa tufanyeje? Tufanyeje basi? Haya, watu wanaenda uwanjani wanavaa, sisi tukivaa msuli mbwembwe.
Mbwembwe jamani. Sawa. Ali
Basi tuje na singlet tu wafurahi watu watupangie watu. Ba mechi ya Medeama tuwaambie, mechi ya Medeama wachambuzi mtupangie Yanga tuvaeje. Maana tukichagua mavazi yetu tunaita mbwembwe.
mbwembwe.
Tukienda kunywa supu mbwembwe. Basi jezi yetu imetumika AFCON. Haya semeni sasa.
Wasema hao.
Yaani CAF walitafuta jezi gani tuzitumie kwenye promotion. Wakachukua jezi ya Yanga wakaweka pale.
Ndio hii jezi inauza.
Yaani jezi ya Yanga imekaa sehemu moja pale na jezi ya Nigeria, jezi ya Ghana, ya Ivory Coast na Yanga. Tukiongea mbwembwe. Haya sasa tufanyeje sasa?
Rais wetu, rais wa vilabu vyote.
Rais wa Yanga ameshinda kama mwenyekiti wa vilabu Afrika nzima.
Tukisema
Tukisema hilo jambo Yanga mna mbwembwe. Tufanyeje? Hatupendi, tukashinda. Tufanyeje sasa sisi? Pacome kakimbiza Waarabu, tukiposti picha mbwembwe. Tufanyeje sasa? Tumnyoe zile bleach. Hivi bwana.
Ali umenikumbusha hapa kwa Pacome, nikipita Profesa Pacome Zouzoua, nikipita kwenye mitandao ya kijamii
Professor. Ile picha kwanza alikuwa anakimbiza wachezaji 6 wa Al Ahly. Timu ina wachezaji 11. Wanaoingia ndani ni 10. Golikipa anakaa pale kwenye mlango. Maana yake Pacome alikuwa na wachezaji 6 kasoro 4 tu wa timu nzima Al Ahly ambao kwa hiyo ile mechi walikuwa wanamkaba watu 6 Pacome. Imagine, na akawakanda. Top player.
Pacome is unstoppable. Sasa watu wanaandika mtandaoni wanasema kwa kiwango anachokionyesha Pacome, msimu ujao hatunaye.
Wako sahihi kabisa kwa sababu Pacome ili umbakishe lazima uwe na fedha ya kutosha. Unaelewa bwana? Na sio Pacome tu, hawa kina Aziz, kina Max wote hao. Ili tubaki nao kwa muda mrefu, timu yetu iendelee kutisha, lazima uwe na kibunda cha kutosha. Kwa hawa wanaoandika hawa wana Yanga wanatakiwa wajibu kwa vitendo. The more unajisajili kuwa mwanachama wa hii timu, ukalipa ada yako ya wanachama, maana yake unatengeneza uwezekano wa top players wetu kubaki na wengine wengine wengi wakaja. Kwa hiyo mwana Yanga, mtu anaposema Pacome Yanga hawezi kukaa huyu, unavyoumia hakikisha unaumia na unakwenda kulipia kadi yako, ili wewe sasa uhakikishe umechangia klabu yako na uhakikishe wachezaji wanabaki. Huwezi kuwa unaumia tu kubishana na watu Instagram au WhatsApp, haulipii ada ya wanachama. Lipa ili Pacome abaki.
Dawa ya kubaki Pacome ni kulipa.
Lipa ada za wanachama. Eno, hakuna siasa nyingine, ni hiyo tu.
Ali, mimi nikushukuru, nikutakie safari njema ndugu yangu kule Kumasi, najua huwezi kukosa na cha kurudi nacho kule.
Ni ushindi tu. Ni ushindi. Na tukisema tunaenda kushinda Kumasi, mbwembwe. Sasa tufanyeje?
Tukiongea vizuri
Haya, tumewaambia Diarra ndio golikipa namba 1 Afrika, mbwembwe. Hatufanyeje?
watu wache tupumue.
Tumwambia Walter Harrison ndo meneja bora barani Afrika, mbwembwe. Basi njoo basi kachezeni nyinyi mechi zetu. Wao wachambuzi waone timu yao kacheze wao, wasafiri wao Ghana.
Wavalishe jezi
Watasema mbwembwe. Wachukue mashati yao wakacheze wao Ghana. Maana tukienda sisi mbwembwe. Haya, tunasafiri leo asubuhi tunaenda Ghana, tunawaambia mnasema mbwembwe. Tuondoke kimya kimya. Tusiwaambie kama tunaondoka.
tusiseme kama tunapanda pipa.
Tusiseme. Sasa hivi tutaanza kula korosho angani. Sasa tutaangaza tunakula korosho. Leo watasema mbwembwe na hilo.
Wewe aisee, kila la heri.
Bwana malizana nao.